Karibu mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili uwe wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Sakata la Prince Mpumelelo Dube baada ya Azam FC kukiri kupokea ofa kutoka vilabu viwili, Simba Sports Club ya Tanzania na Al Hilal kutoka Sudan, ya kwamba ndio timu ambazo zimewasilisha ofa yao ya kumuhitaji nyota mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube. Sasa Hans Rafael, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema habari alizonazo ni kuwa Prince Mpumelelo Dube atacheza Young Africa msimu ujao. Akili yake iko Yanga, wala hana mpango wowote wa kwenda popote zaidi ya Young Africans. Hana muda wa kujiunga na Simba wala Al Hilal ambao tayari wamekwisha kuwasilisha ofa Azam FC, akiwa amezikataa ofa za hizo timu zote, akiwa anachokihitaji na Azam ni kuvunja mkataba ili awe huru kujiunga na klabu anayohitaji yeye, na yeye akili mawazo yanaitaka Young Africans pekee. Ikiwa Young Africans wao hawataki kutuma ofa, kwa maana wanaamini mchezaji atavunja mkataba, atakuwa huru na wao watamsainisha mkataba haraka iwezekanavyo. Kumbukwe mapema kabla Simba kuwasilisha ofa yao kwa Azam FC, Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikitajwa kwamba zinahitaji saini ya Prince Mpumelelo Dube. Wananchi hapa wamelamba dume, wananchi hapa wamepata muuaji mwingine. Kumbuka ana bahati sana jamaa na kuwafunga wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ndio maana walihitaji kuhamishia maumivu kwa upande wa Young Africans, lakini isivyo bahati mchezaji mwenyewe haitaki Simba Sports Club. Na unasikia taarifa zilizo ndani kabisa ni kwamba amekwisha kumalizana na Young Africans, ni utaratibu tu anasubiri ufuatwe. Akishamaliza kuvunja mkataba yataanza kujulikana wapi ataondoka, lakini hana mpango wa kujiunga na Simba, hana mpango wa kuondoka klabu nyingine yoyote zaidi ya Young Africans. Akili na masikio yake yanataka kusikia kuhusu Yanga pekee. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.